Sema wamebarikiwa, heri atakapokuja mara ya kwanza akacheki, akakuona unamstahili, akasubiri tena, akarudi tena akacheki, akaona uko sawa, akaja tena mara ya tatu akasema, akacheki, akakuta uko vizuri zaidi, akasema sasa wewe twende. Itakuwa safi sana, itakuwa baraka na heri. Hakuna hata sababu ya nyie kulia, kwa sababu mtu yuko sawa, anamstahili Bwana wake, amekutana na aliyempenda kuliko sisi wote huku, na hata nyie wenyewe mnakubali. Yaani kila kwenye mazishi utasikia tu Bwana amempenda zaidi. Sasa kama Bwana amempenda zaidi, sisi tunakuwa Bwana, kama umempenda zaidi, hamu ya mwanao ni kubwa kuliko ya kwetu, sawa, tunakushukuru. Kwa hiyo ni wakati wa kumshukuru Mungu, hata wakati wa kuwazika ndugu zetu. Sawa, tutalia kwa sababu sisi ni binadamu, ndio. Tutalia kwa sababu tutakuwa tuna miss katika ulimwengu huu, ndio. Lakini si hapa sio mahali pa kukaa milele. Kwa hiyo Mtakatifu Luka anatuonya, tumieni vizuri muda huu, ishini vizuri kati yenu, pendaneni, tumieni kila fursa kujiweka tayari. Zamu ya kwanza, kaa vizuri, kaa vizuri na ndugu yako, kaa vizuri na masista wenzako, sali. Sasa kama sista alikuwa na sali utenzi huu, nilikuwa ninapiga mahesabu, kama tusingekuwa na kipindi kingine kwa mwaka angesali karibu mara 100 utenzi huo. Sasa sista nafikiri alianza kusali masifu akiwa na miaka 20. Sasa miaka 20, sasa umpigie 20 mara umri miaka yote akiwa na miaka 20, sasa hivi amefariki kama miaka 65. Sasa tuseme alikuwa amesali akianza na miaka 25, ili tupigie miaka 40. Sasa 40 mara 100 ilikuwa hamu ya moyo wake mara 40,000. Ilikuwa hamu ya moyo wake aungane na yeye anayempenda kuliko vitu, kuliko watu wote na kuliko hali zote. Sasa kama ilikuwa hamu ya moyo wake mara 40,000 akisali yeye mwenyewe, tusiwe tunakwepa hili, nalo ni onyo kwamba usikwepe hili, usikwepe kusali. Sali, tumia nafasi zilizopo, tumia masakramenti, sali, tumia masakramenti, kaa, tafakari, amsha ari ya kumtafuta huyo ambaye unamisi ili uungane na yeye kwa milele yote. Sasa tusije tukakutwa tumekaa kaa kizembezembe. Unaona, tusije tukaambiwa ungelijua hivyo kwamba utaenda motoni, ungejiandaa kule kule. Sasa isije ukakuta unafikishwa kwenye milango miwili, unasema mimi nataka kwenda huo wa mbinguni. Wanakuambia kama unataka kwenda huo wa mbinguni, si ungejiandaa kule kule. Sasa hilo ni neno baya. Ndio kama Yesu anavyosema, kama ungelijua. Sasa tusije tukajikuta tunaanza kusema unajua mimi nilikuwa sijui. Ulikuwa hujui? Tunajua hamu ya mioyo yetu ni kuunganika pamoja naye milele. Kwa hiyo ndugu zangu, wakati huu tutumie pia hili jambo vizuri kwetu sisi kuendelea kutafakari yale ambayo Mungu anakusudia kufanya.